Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa jambo kubwa na zito lililojitokeza weekend hii ni baada ya mama mzazi wa aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Abraham Sepetu kuweka wazi na kutangaza mbele ya halaiki ya watu katika siku muhimu na ya furaha kwa mtoto wake akitimiza miaka kadhaa tangu kuzaliwa kwake, kwa maana ya sherehe ama sikukuu ya kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa weekend hii. Moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana ni mama Wema kuweka wazi kwamba hafurahishwi na wala hafurahii kuona mtoto wake akiishi na mtoto wa kiume nyumbani kwake bila yeye kumtambua, lakini pia hajawahi kumtambulisha. Akaenda mbali zaidi kwamba mwanaume huyo amehamia kwa mtoto wake huyo Wema Sepetu, na alizungumza kwamba yeye hapendezwi na hicho kitu. By the way, ni kitu ambacho kimeenda viral sana. Kulikuwa na story ambazo zinaendelea kwamba Whozu analelewa na Wema Sepetu, anaishi kwa Wema na mambo kadha wa kadha, na mama akaja akashindilia msumali huo. Lakini pia baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza, aliwaasa mabinti wengi sana, lakini mfano mkubwa ikiwa ni binti yake ambaye alisema hapendezwi, hafurahishwi na hataki kabisa kuona hiki kinachoendelea. Sasa Wema alikaa kimya. Leo bwana amewaliza watu wengi sana kutokana na ujumbe ambao ameujibu. Tunafahamu kuna ule usemi anasema mzazi hakosei, na huwa hatumsahihishi kwa kejeli. Nadhani hekima kidogo lazima itumike, ila alichokiandika hapa Wema sijui, baadaye utanipa tafsiri yako wewe kwa hiki ulichokielewa, unahisi ni kitu gani ambacho Wema Abraham Sepetu alikimaanisha. Tunafahamu wote kwamba haikuwa ishu nzuri sana ama haikwenda poa sana ile siku yake kutokana na namna ambavyo walibishana ama alikuwa attacked na mama yake na mambo kama hizo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo Wema aliweka picha yake akiwa amevaa nguo nyeusi na huku pia akiwa ameng'ata ua jeusi. Tunafahamu kabisa ishara ya mavazi haya, lakini pia ishara ya ua jeusi. Wengine wanatafsiri kwamba ni moyo uliovunjika, moyo wenye maumivu, lakini wengine huenda mbali zaidi ni kwamba ni penzi lililovunjika, na hasa linapokuwa na kikonyo ambacho kinaonyesha hakina uhai kwa maana ya ukavu. Kila mmoja amekuwa na tafsiri yake kwa nafasi yake, lakini sijajua kwa Wema hii alimaanisha nini. Kwa nini amewaliza watu wengi sana mastaa, baadhi ya marafiki zake na watu wanaomfuata yeye? Twende sambamba kwenye hii video. Wema aliandika yafuatayo. Alisema nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. Kiufupi, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi sana kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday part of my life. Akimaanisha kwamba hii ilikuwa ni birthday party yake mbaya zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake. Na anasema, na ndio nahisi sitokuja kufanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Na ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Hili ni neno zito na ni neno kubwa sana kwa Waislamu, mtu yeyote ambaye anaamini dini ya Kiislamu, lakini pia tafsiri yake vile vile inaweza ikawa na maana kubwa sana hata kwa imani zingine, hata Wakristo, kwa sababu hili ni neno la Kiarabu alhamdulillah ambalo linaashiria kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote linalokufika, yani kwamba jambo lolote ambalo unakumbana nalo huna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwa linafanyika kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Unapopata ahueni unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata baya lolote linapofika kwa nafasi yake pia unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hujui amekuepusha na jambo gani lingine. Sasa tunafahamu namna ambavyo Wema amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana sana sana. Hivyo basi Akiandika kitu chochote huwa kinachukuliwa kwa ukubwa kupita kawaida. Alianza Bill Sepenga, moja kati ya watangazaji kutoka East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Yeye alisema sending love, kwa maana anamtumia upendo kwenda kwake. Huyu mwingine anaitwa Celia Lady. Yeye alisema kwangu mimi Mama Wema ame extra great things. Hizo ni vitu angemwambia private kama mtoto wake, ila sio kungoja siku ya birthday party kuja kumdhalilisha mtoto kwenye umati. Sio kila kitu mzazi huwa yuko sahihi, na ukizingatia kuna pesa nyingi ambazo zinaweza zikatumika kununua furaha. Wema amekuwa na mahusiano mengi sana hapo nyuma na watu wako na pesa zao, lakini hakuwa na furaha kiasi hicho. Kusema kuwa Whozu kaenda kuishi kwa Wema hakusema vizuri. Mahusiano huwa na masikilizano, labda waliketi chini wakaamua waishi hapo labda, lakini pia yawezekana nyumba ya Wema inaweza ikawa ni vema zaidi, ni mzema kwao. Wema amekuwa na furaha sana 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 tangu amekuwa na Whozu. Ni vema kumwacha endelee kufurahia furaha yake, ili mradi tu ana furaha na ana furaha na maisha yake. Mama Wema kafanya makosa. Whozu, usikate tamaa, waonyeshe kwamba bado mapenzi yanaweza yakashinda. Mwingine amesema you just love attention baby girl, no need for all this, your mom is right and she wants the best for you, period. Huyo akimaanisha kwamba unatamani ama unapenda sana kusikilizwa na kupewa nafasi kubwa sana binti. Mama yako yuko sahihi na anataka maisha bora kwa upande wako. Lakini huyu mwingine anasema mimi kwa mtazamo wangu kama dada mkubwa sijaona kosa la mama Wema kabisa. Yaani hata wewe moyoni unasema mama leo wewe sema leo wewe mwenyewe unasema leo mama kaamua. Inaelekea siku zote akisema na wewe huwa humsikii, halafu unamchamba. Pia unaona kwa sababu anakupenda sana, halafu anaishi na wewe kama rafiki. Lakini kumbuka haya maneno yataishi siku zote na utakuja kuyakumbuka siku akiwa hayupo tena katika hii dunia. Utamtafuta hata wa kumfokea hata siku moja, hata sokoni Kariakoo, lakini hautompata. Utalia siku zote, hata kuteta naye huna. Ujana maji ya moto, ukikua utaacha. Leo sisi mama zetu hawapo na natamani kile kichambo ningepewa mimi na mama yangu mzazi, lakini ndio hayupo tena. Apumzike kwa amani mama yangu. Nilimsumbua kidogo tu na halafu nimekuwa namkumbukaga siku zote. Jikaze, sio kwa ubaya, lakini Mwenyezi Mungu akupe macho na masikio ya kuona mbali na kusikia mazuri na mabaya pia. Pole binti mrembo, birthday zipo nyingi na bado mama katoa nyongo yake. Anakupenda na anatamani uwe mwanamke bora katika maisha yake. Pole we. Akaweka hivyo. Huyu mwingine akasema for the first time inatakiwa nitakuwa against of you. Your mom she is right. Kwamba kwa mara ya kwanza nitakuwa kinyume na wewe Wema. Mama yako alikuwa sahihi. Ni furaha ya kila mwanamke kuona mwanaye akifanikiwa kwa misingi inayofaa katika jamii, lakini wakati mwingine sisi watoto tunakosea kwa kutumia hisia badala ya akili kwenye maisha. Ni kweli una enjoy ulipo, lakini ni future, lakini je, future yako ya hilo penzi ni nini? Hili ni swali lililopo kichwani kwa mama Wema. Mapenzi yanataka utumie akili na sio hisia dia, ili tu uweze kuwin what's the best for you. I'm sorry to say this, lakini kama mnapendana kweli, haya fuateni procedures ili mama awe happy na nyie muwe happy vile vile katika maisha yenu na maisha yaendelee. Dating kwenye malengo ni 2 years, ikizidi ni kutumiana tu. Huyo anasema the truth always hurts. The only person in this world who wants the best for you is your mom only. Akimaanisha kwamba siku zote ukweli unauma. Mtu pekee katika huu ulimwengu anayependa mambo mema yatokee kwako ni mama yako peke yake. Huyu mwingine anasema hakuna kama mama wewe, niko upande wa mama yako. Hakuna mzazi anayefurahia kumuona mwanaye Anapotea kimaadili, na mpaka mama anaamua kusema hadharani na kusema yale yote, ina maana ni amekuchoka na ameumia kupita kawaida. Lakini siku zote huwa hatuwasikilizi. Ni ujumbe mrefu mrefu mrefu. Wengi walio comment kwa Wema wameandika jumbe ndefu sana, naamini Wema anaweza kama amejifunza kitu, na kwa bahati mbaya asilimia kubwa walioshuka kwenye page yake ni wale ambao wanapingana na kile ambacho yeye alikiandika. Of course kawaumiza watu wengi, na walioumia ni wale ambao wameamua kumwambia ukweli, kwa sababu ni wale wale followers wake wa muda wote, na wewe yawezekana kama mmoja hapo. Naomba nimalize na hii. Anasema tatizo lako Wema, wewe ni mkaidi na hutaki kuambiwa ukweli, na ndiyo maana huendelei siku zote, uko hapo hapo. Mama yako kakuambia ukweli mbele za watu ili usikie. Wema, utakuja kumkumbuka mama yako akiondoka duniani na utajutia maisha yako yote. Wewe soma tu comments ndo utajua kuwa kila mtu humu ndani anakubaliana na mama yako alichokisema. Wema, watu wanakupenda sana sana sana. Sema wewe ndo huambiliki na hilo ndo anguko lako. We mtu gani husikii la kuambiwa, anasema la muadhini wala la mteka maji msikitini. Nenda kamwangukie mama yako, umuombe msamaha na umsikilize anachokwambia. Mama ni mama na hafananishwi na kitu chochote kile katika hii dunia. Sisi tulofiwa na mama zetu ndo tunaujua huo ukweli na maana ya mama ni nini. Mimi ni mtu mzima, lakini kila siku namlilia mama yangu. Natamani leo hii angekuwepo, lakini wewe mwenzetu mwenye mama hutaki kumsikiliza. Ni hayo tu nilitaka kukuambia ukweli siku hii ya leo. So tutakuja kuona ni jumbe nyingi sana ambazo zinamzungumzia Wema. Of course zingine zikawa ni za maumivu kwa upande wake, lakini wanasema mtu yeyote ambaye anakupenda katika kweli basi atakueleza ukweli. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukatuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, kwa sababu hawa walioandika maoni yao katika kumweleza chochote kitu Wema Abraham Sepetu, na wao pia ni watu kama wewe, hivyo nafasi yako unayo kabisa ya kutueleza ni kipi ambacho unatamani umwelekeze ama umwambie Wema Abraham Sepetu popote pale alipo. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikiwemo Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV tuko nawe sambamba popote ulipo.